Mtazamaji, walipoingia kwenye maandamano mwaka jana, vijana waliteka anga kwa kuipeleka mbio kama baiskeli serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto. Rais hata hivyo akalivunja baraza lake la mawaziri na mwishowe akaondoa kile kilichowapeleka vijana kwenye maandamano, mswada wa fedha wa mwaka 2024, na kuonesha nguvu za kizazi kipya. Lilikuwa ni tarajio la wengi kuwa kutoka hapo vijana wangejipanga kwa kuangazia mwaka 2027 kwenye uchaguzi mkuu. Ila sivyo, bado Wakenya wanasubiria vijana wajipange. Wanapojaribu kujipanga, basi wazee wale wale ambao wamekuwa kwenye siasa kwa muda tayari wameshaweka makali yao na kuingia mashinani kujipigia debe. Leo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameingia kwenye meli mpya na kuzindua rasmi chama chake cha kisiasa cha Democracy for Citizens Party, DCP. Je, vijana wanapoendelea kujipanga, wazee wanawapanga? Tahariri inasema kwamba ikizingatiwa asilimia ya Wakenya ni vijana chini ya umri wa miaka 35, hii ni asilimia 80, ni dhahiri kwamba wakitaka mageuzi basi yatapatikana, ila wakiendelea kusubiri na kujipanga watapangwa na wazee ambao wanajua kujipanga. Hiyo ndiyo tahariri usiku wa leo. Kwenye mduara pia tutachambua siasa hizo za vijana na wazee, ila mtazamaji, tunazo taarifa kemkem tumekuandalia usiku wa leo. Hebu nikupe kwanza muktasari.